Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, COVID-19 yarudisha nyuma mafanikio ya kutokomeza ukimwi, yasema Umoja wa Mataifa katika siku ya ukimwi duniani hii leo Disemba mosi. Msichana anaishi na virusi vya ukimwi kwa miaka 28 afunguka kuhusu kile anachopitia yeye wakati huu COVID-19 ikiwa mwiba kwa watu wanaoishi na VVU. Na leo basi mashinani, ikiwa ni siku ya ukimwi duniani, tunabisha hodi shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe mosi Disemba mwaka 2020, siku ya ukimwi duniani. Nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari tulizokuandalia siku ya leo. Leo ni siku ya ukimwi duniani na janga la ugonjwa wa corona COVID-19 kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya ukimwi UNAIDS ni tishio kubwa linalorudisha nyuma hatua zilizopigwa miaka 20 iliyopita katika maendeleo na masuala ya afya ikiwemo vita dhidi ya ukimwi na maambukizi ya VVU au ukimwi. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kupitia ujumbe wake maalum wa siku ya leo, mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS Winnie Byanyima amesema mbali na kurudisha nyuma hatua zilizopatikana katika vita dhidi ya VVU, janga la COVID-19 linaongeza changamoto ya usawa.
It is widening the inequalities that already existed.
Linaongeza pengo la kutokuwepo kwa usawa ambalo tayari lilikuwepo, la usawa wa kijinsia, usawa utokanao na ubaguzi wa rangi, usawa wa kijamii na kiuchumi.
Gender inequality, racial inequality, social and economic inequalities. We are becoming a more unequal world.
Tunatumbukia zaidi katika dunia isiyo na usawa.
Are becoming a more unequal world.
Na kwa mantiki hiyo, amesisitiza kwamba kuliko wakati mwingine wowote, nguvu zaidi inahitajika ili kuyadhibiti majanga haya mawili, HIV na COVID-19. Na katika kupambana na COVID-19 duniani haiwezi kumudu kufanya makosa iliyoyafanya wakati wa vita dhidi ya HIV, ambapo mamilioni ya watu katika nchi zinazoendelea walikufa wakisubiri matibabu. Bi Byanyima ameongeza kuwa
Our goal of ending the AIDS epidemic was already off track before COVID-19.
Lengo la kutokomeza ukimwi lilianza kwenda kombo hata kabla ya COVID-19.
We must put people first to get the AIDS response back on track.
Lazima tutoe kipaumbele cha kwanza kwa watu ili kurejesha vita dhidi ya ukimwi kwenye mstari. Lazima tukomeshe uvunjifu wa haki katika jamii ambao unaweka watu kwenye hatari ya kupata VVU.
We must end the social injustices that put people at risk of getting HIV.
Na lazima tupiganie haki ya afya.
There's no excuse for governments to not invest for universal access to health for everyone.
Hakuna sababu kwa serikali kutowekeza kikamilifu kwa ajili ya huduma za afya kwa wote.
naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akiunga mkono hayo kupitia ujumbe wake wa siku hii, amesema licha ya mafanikio makubwa iliyopatikana, dharura ya ukimwi haijaisha. Watu milioni 1.7 bado wanaambukizwa virusi kila mwaka na 690,000 kupoteza maisha. Na pengo la usawa linamaanisha kwamba wale wasiojiweza kupigania haki zao ndio wanaoambukizwa zaidi. Na COVID-19 ni kengele ya kuiamsha dunia kwamba pengo la usawa katika afya linatuathiri sote na hakuna aliye salama hadi wote tutakapokuwa salama. Afya ni haki ya binadamu na afya lazima iwe kipaumbele cha kwanza cha uwekezaji ili kuwafikia lengo la huduma za afya kwa wote. UNAIDS inasema zaidi ya watu milioni 12 bado wanasubiri matibabu ya VVU kote duniani na wengine milioni 1.7 waliambukizwa VVU mwaka 2019 pekee kwa sababu ya kushindwa kupata huduma muhimu.
Nimeishi na virusi vya ukimwi tangu mwaka 1992 nilipozaliwa na nimeishi na virusi hivyo maisha yangu yote. Hiyo ni kauli ya Doreen Moraa Moracha, msichana kutoka Kenya ambaye anaishi na VVU kwa miaka 28 sasa. Doreen Moraa amesema wakati huu dunia ikikabiliwa na janga la virusi vya corona au COVID-19 na watu wengi wenye VVU wakiathirika, yeye amekuwa na bahati kwa kuwa
Uwepo wa COVID-19 haujaniathiri kibinafsi kwa sababu mimi nimekuwa na madawa, nilipatiwa madawa miezi 6. Nimeweza, ndio tunafanya kazi kutoka nyumbani, kwa hivyo kuonana na watu inakuwa kuna changamoto kidogo, lakini nimepata kuona watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi kama mimi ambao wameathirika kiu sana, yani wameathirika vibaya sana. Unapata kwamba watu wengi wamepoteza ajira zao, unapata biashara za watu zimeanguka, unapata watu wamekosa kwenda hospitali kwa sababu labda hawana hata hela itakayowezesha wafike pale hospitalini. Unapata pia watu wamelala njaa, watu wengi sana wamelala njaa kwa sababu Ile miezi ya kwanza kwanza ambapo hata misaada ya chakula haikuwa inatolewa, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Alafu pia tulikuwa na upotevu wa Septrin ambayo iliweka watu wengi ambao wanaishi na virusi vya ukimwi kama mimi kukua katika hali ya wasiwasi. Wakawa wananiuliza, hivi tunaweza tukakunywa madawa bila Septrin?
Katika kuhakikisha kwamba jamii ya kimataifa inaziba ufa ili isijenge ukuta katika vita dhidi ya VVU, Maureen amesema suluhisho ni
Ni kuweka sustainable funds. Yaani zile pesa, zile hela ambazo wanazituma zikapate kupeana misaada kwa nchi tofauti tofauti za waathirika wa virusi vya ukimwi zikakuwe sustainable, ili upate kwamba watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wakati kama huu ambapo kuna COVID-19 hawapati kusikia ule uchungu, kuathirika kwa sana, hadi unapata kwamba yale maendeleo ama zile gains ambazo tulikuwa tumefanya kama jamii ya watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi zinarudi nyuma, zinashuka sana, kwa sababu unapata infections zinaenda juu, watu ambao wameacha kukunywa madawa wanazidi kuwa wengi. Kwa hivyo jamii ya kimataifa inafaa iweke sustainable funding kwa watu ambao kwa nchi ambazo wanapeana misaada katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Pili, tusisahau kwamba hata kama tuko na COVID-19 ambayo ndio pandemic tunayo iongelelea ama tunao deal nayo dunia nzima, tusisahau kwamba HIV imekuwa na sisi karibia miaka 40 sasa. Tusisahau kuiaddress, tusisahau kuiongelelea, tusiache hiyo conversation ya HIV isiendelee, ili tusahau kwamba watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi pia nao ni waathirika katika ujio huu wa COVID-19.
Punde basi ni mashinani. Leo Henrietta Fore, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF, anaangazia watoto na ukimwi na kile ambacho shirika lake linafanya ili waendelee kupata huduma. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala. Lakini vile vile ukapakua iwapo unahitaji kutumia. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kesho Jumatano litakuwa na mkutano wa ngazi ya juu wa kushughulikia athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa wakimbizi na wakimbizi wa ndani pamoja na wengine wote walio katika mazingira hatarishi kote duniani, ambapo mshauri maalum wa UNHCR kuhusu tabia nchi Andrew Harper amesema dunia inapaswa kuchukua hatua kali zaidi, kwani mabadiliko ya tabia nchi huwezi kuyavalia barakoa. Kulikoni? Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Kuelekea tukio hili la kesho linalolenga kutafuta namna bora ya kushughulikia athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa wakimbizi, mshauri maalumu wa UNHCR kuhusu mabadiliko ya tabia nchi Andrew Harper amesema mabadiliko ya tabia nchi, vichocheo vya migogoro na COVID-19 vimeufundisha ulimwengu kuhusu kushughulikia dharura za ulimwengu. Bwana Harper anasema asilimia 84 ya wakimbizi duniani wako katika nchi zinazoendelea, na hizi ndizo nchi ambazo zina uwezekano mkubwa wa kuathiriwa na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi, iwe ni jangwa, matukio mabaya ya kimbunga au kuongezeka kwa dhoruba.
84% of the world's refugees are located in developing countries, and these are the countries which are likely to be most impacted by the adverse impacts of climate change, whether it be desertification, extreme cyclonic events, increasing storms.
Akirejelea janga la COVID-19, Harper anasema kwa bahati mbaya, mabadiliko ya tabia nchi huwezi kuyavalia barakoa na hakuna chanjo dhidi yake.
Unfortunately, with climate change, you can't have a cover mask and there's no vaccine. So we need to take even more serious approach to it.
Kwa hivyo tunahitaji kuchukua hatua kali zaidi kukabiliana nayo. Pia Bwana Harper amesema Tuna uwajibikaji, jukumu, kufanya zaidi kuongeza utayari, ulinzi, msaada wa kukabiliana, sio tu kwa wale watu ambao tayari wamekimbia makazi yao, lakini pia wale watu ambao watazidi kuathirika siku za usoni.
We have an accountability, a responsibility to be doing more to enhance preparedness, protection, support adaptation, not only for those people who are already displaced, but those people who are going to be made increasingly vulnerable in the future.
Tukio hilo la ngazi ya juu kuhusu madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kwa wakimbizi, pamoja na mambo mengine, linalenga kusukuma hatua imara za ulimwengu katika kupambana na suala hili la mabadiliko ya tabia nchi.
Naam, na sasa basi ni mashinani ambapo mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore anamulika hali ya ukimwi na watoto duniani na kile ambacho wanataka kuona kinafanyika.
Last year, 410 children under the age of 5.
Mwaka jana watoto 410 wenye umri wa chini ya miaka 5 waliambukizwa kila siku virusi vya ukimwi VVU, na kila siku zaidi ya watoto 300 na barubaru wanakufa kwa magonjwa yahusianayo na ukimwi.
And every day, more than 300 children adolescents die mostly
Kisa tu wamekosa huduma za uchunguzi na matibabu.
in West and Central Africa, the situation is just one third of these children
Afrika Magharibi na Kati hali ni mbaya zaidi. Ni theluthi moja tu ya watoto wapata tiba au malezi.
or care.
Na sasa COVID-19 inatishia kabisa maendeleo yetu dhidi ya ukimwi.
And now, COVID-19 pandemic is threatening our progress.
Wanawake, watoto na familia wamezuiliwa majumbani na mifumo ya afya imezidiwa uwezo na hivyo hali kuwa ngumu kwao kufikia huduma za VVU.
Women, children, and families detained, and strained health systems more to access HIV services.
UNICEF inafanya kazi kila sekunde kuhakikisha makundi hayo yanapata huduma hizo muhimu.
UNICEF is working around the clock to ensure that women and children have access to these life-saving services.
Tunapoadhimisha siku ya ukimwi duniani leo, hebu na tutumie wakati huu wa kipekee kufikiria upya namna ya kuzuia na kutibu VVU.
So as we mark World AIDS Day, let's use this extraordinary moment to reimagine how we prevent and treat HIV.
Shukran sana Bi Henrietta Fore kwa ujumbe huo murua kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena basi kesho kwa habari zingine, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na kisha subscribe channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.